Yes, welcome kwa Dunia Ina Mambo TV. Kuna huyu jamaa anajiita Dimpupu. Mi namuita Dimpupu. Anapupia kila mwanamke spam. Anaitwa Dimpupu. Dimpupu hako na ule inasemekana kwa social media. Inasemekana kwa media ni bibi yake. Anaita Mama Ngwash. Inasemekana hako na Wanyanga, mmoja anaita Mama Karo. Inasemekana hako na Mariam ambao ni mama, anajiita mama nani? Dius. Inasemekana hako na huyu Fatuma ambayo pia nasikia sio mezani mtoto msosi inaitwa nani? Kwa sababu siyafuatilia kwa sababu inanibo. Alafu ndio huyo jamaa hapo. Pia kuna kijana anaitwa Gwash Ngugi. Jamaa ndio hii hapa. Atajiita mara anajiita John, mara anajiita Dim Papa, mara jijui anajiita nani. Mimi sana namuita Din Pupu. Din Pupu anapupia wa mama spamp, anapupia wa mama watoto. Kitu iko ushoga ni ushoga tu, msenge ni msenge tu. Ukiona msenge ni msenge. Unajua kuna msenge, kuna kunguni, kuna shetani. Unajua kunguni haogi. Kunguni unajua huwezi osha, na kunguni hawezi ng'ara. Kunguni ni kunguni tu. So mwanaume ni kunguni, huwa anajiita Baba Gwash ni kunguni, ni mchafu. Hata pale haitwi baba, hafai aitwe hata mzee, hafai akuwe hata karibu na watu. Bado kuna mwanamke mmoja jitokelezea hapa, nasikia kuna wabaa. So it's not a Muslim, it's a Christian. Na Christian kukuwa na bibi wengi ni laana kwao, ni dhambi kwao, we ni shetani. Lakini ukikuwa na mpango wa kando 1000 ni mzuri kwao, ni kazi mzuri. Kwa sababu gani? Kwa nini unakataa watu wasio bibi wengi na watu unakubali wakubaki na mpango wa kando nini nini, ziko mejaa. Mtu akikufa mabibi natoka kibao wanadai mahari imebaki kwa marehemu, na wanakataa watu sio bibi wengi, na kitabu yao haijakataa, ni hao ndio wanakataa, si kitabu. Hakuna pale wanaweza kuonyesha pale Biblia imekataa usioe bibi wengi. Ni nafsi zao na mafundisho zao na kufuata nchi ya Europe and America. Hata Israel pale dini yao ilitoka, Yeremia na pale dini ilitoka, hao wanaoa bibi wengi, lakini kwa sababu wanafuata wazungu ndio maana wanaoa bibi moja. Wafuate hata mila zao, hawa watafuati mila zao, kwa sababu Afrika hakuna Mwafrika babu zao walikuwa na bibi moja, walikuwa na bibi wengi. Kukuwa na bibi wengi kwao ni kama wewe ni mkahaba, wewe ni mzinifu, wewe si mwaminifu kukuwa na bibi wengi. Lakini kuwa na mpango wa kando chini ya maji, wewe ni muungwana, wewe ni mzuri, wewe ni mtu unatakikana kwa society. Huyu wake hakujulikana, alikuwa mtu mzuri kwa sababu hakijulikani, ni dhambi ya siri. Malaya ni malaya, huyu mwanaume ni malaya. Na hizi tabia ya umalaya kukuwa na bibi kama haya inaletwa na hizi dhahabu yao, inaletwa bila hao wanataka wenyewe, kwa sababu hawa hakuna pale Biblia inafunga hao sio bibi wengi, lakini Biblia inakataa usikuwe na mpango wa kando. Biblia inakataa usifanye umalaya, lakini Biblia haikatai usikuwe na bibi wengi. Iko tofauti kufanya malaya na kukuwa na bibi wengi, na iko tofauti ya mpango wa kando na bibi, na kuna tofauti ya dating na bibi, na kuna tofauti kama stay na bibi. Bibi, bibi wote ukioa lazima uende huko na witness, na pia wote ukioa lazima ukuwe na certificate. Hawa ni bibi zako wote, ikuwe ni wawili, ikuwe ni watatu, ikuwe ni wanne.
Certificate uko nayo ya kuonyesha hawa ni bibi zao. Sasa huyu mzee ni umalaya anafanya. Na umalaya kama hizi inapatikana nyingi sana Kenya hii. Na inapatikana sana kwa sababu watu wanaogopa kuoa. Wanasema dini yao imewashika, mwanaume amemwambia bibi moka na mwanaume moja. Anabaki na mwanamke moja. Kwa public ako na mwanamke moja. Lakini kwa giza, kwa mwangaza ako na bibi moja, lakini kwa giza ako na bilioni. Mchana ako na moja, lakini usiku ako na trilioni. So wacheni kujificha. Oa bibi ukuwe na bibi wawili. Ule hataki wacha aende, ule anataka wacha baki. Simple like that. Kuliko ukaenda kufanya umalaya kama huyu. Ulete ugonjwa wa kisonono, ulete ugonjwa wa kaswende, ulete ugonjwa wa HIV. Ni nani inapoteza? Ni nani inapoteza? Si ni wewe ndio unapoteza. Kwa sababu gani? Ya ukumbafu ambayo iko kwa kichwa yako. Kwa sababu gani? Ukumbafu ambao iko kwa kichwa yenu. Kama wakati wa wazee wetu, watu wanawake hawakuwa wengi, watu hawakukuwa wengi. Na babu zetu walikuwa wanaoa bibi wawili, watatu, wanne, hata 20. Na wakati hiyo watu hawakukuwa wengi. Sasa hii watu wako wengi, nyinyi mmebanana kwa bibi moja. Wacheni kudanganya watu, wacheni ujinga.